Shalom, shalom, shalom na Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, wana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, watazamaji mnaonitazama, mimi Prophet James Ndayishimiye, mimi ni mtu napenda kuwashauri. Napenda kuwashauri kwa sababu tunaishi nyakati za mwisho. Kwa mujibu wa Biblia unasema ya kwamba kuachiwa kwa shetani mwaka 1000. Sasa ukipiga mahesabu kuanzia mwaka au kipindi cha Adam na Eve au Adam na Hawa, shetani ndo alimdanganya nani? Alimdanganya Hawa au Eve. Piga mahesabu kuanzia kipindi kile hadi kipindi cha nani? Cha Sodoma na Gomora, kipindi cha Nuhu hadi leo, shetani anazidi kudanganya kondoo za Bwana, anazidi kupotosha kondoo za Bwana. Sasa ukisoma Agano Jipya kuna andiko linasema ya kwamba mtawajua, yani wapinga Kristo mtawajua kwa yoyote hatokiri Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kuna watu wengi unakuta wanajichanganya. Ngoja nitofasiri vizuri hilo neno. Biblia ikisema ya kwamba yoyote hatokiri ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, kuna watu wengi wanajiwekea kwamba eti ni yoyote hatosema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai au ni Bwana na Mwokozi. Hapana. Wengi wanasema na wakati hamfuati. Ni maneno tu wanasema. Kuna wanasema Yesu Kristo Yesu, wakati hao wao ni wapinga Kristo. Sasa hilo neno nasema ya kwamba kukiri na kuamini, yani unamkiri Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ni Bwana na Mwokozi na unamwamini vile vile. Na kukiri ni mambo mawili, kukiri na kuamini. Ukisha kiri na kuamini, lazima sasa umejitenga wewe, umemfuata yeye. Sawa sana kusema Mungu aliye juu mbinguni. Wengi wanataja hilo neno. Wafrimason wanamtaja Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wanamtaja Mungu aliye hai. Wachawi wanamtaja Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wanamtaja Mungu aliye juu mbinguni. Maadui wote wanataja. Sasa je, wanaamini vile unavyoamini? Jibu ni hapana. Jibu ni hapana. Angalia wengi wanaoenda makanisani. Wengi wanaenda. Je, wanaamini lile neno wanalolisikia? Wanalifanyia kazi? Jibu ni hapana. Ni sawasawa na wazazi. Wazazi wengi wanazaa lakini wanashindwa kulea. Wazazi wengi wanazaa au wanajifungua lakini wanashindwa kulea. Ni sawasawa na neno unapolisikia. Ni wengi wanasikia maneno ya Mungu au neno la Mungu. Je, wanalifanyia kazi? Jibu ni hapana. Sasa wewe usiende kwenye mkumbo eti nimesikia Prophet James anaongea hivi, mwingine anaongea hivi. Je, lile neno umeambiwa unalifanyia kazi? Mimi nawashauri ili mjue ukweli wa Mungu, mjiandae atakapokuja na wewe uone aliyekuumba, uone aliyekujua tangu hujazaliwa, anayekupatia pumzi za kupumua, anayekulinda maadui zako, anayekulinda wachawi, waganga wa kienyeji, mizimu, mapepo, maalien na kadhalika, kwa sababu tumezungukwa na vitu vingi. Jiulize kwanza. Nitoa mfano mwingine. Wewe binti ukikutana na kijana, mnachaguana au mnatongozana, unasikia amani, furaha, si ndio? Mkishaoana mnasikia amani. Lakini mmekutana ninyi wote mmezaliwa, umemkuta duniani, amekukuta duniani na unamfurahia. Je, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyesulubiwa kwa ajili yako na mimi, Mungu aliye juu mbinguni, aliyekuumba, anakupatia pumzi, ukimwona hutafurahi? Ukimwona anayekupigania, anayekupambania. Sasa mimi nawashauri ili mjue ukweli wa Mungu, mjiandae ili muone makuu yake.
Kwa mfano leo ni sikukuu ya wamama. Wakisema wamama, yoyote amejifungua atasema ni mama. Kuna wengi wakizaa au wakijifungua wana donate watoto. Lakini wakisema baba, mbaba yote yuko wapi? Watasimama, au mimi na watoto. Kuna wale wanasema nina watoto kwa majina. Hata wakina mama kuna wengi wanasema ni wamama kwa majina. Sasa huo mfano nimetoa ni sawasawa na wale wanaenda kanisani bila kuamini. Wakisema waliokoka wako wapi? Wanasimama. Wanaongea kanisani wako wapi? Wanasimama. Je, lile neno wanalolifuata wanalifanyia kazi? Je, wanamfuata Yesu Kristo mwana wa Mungu? Wanamtafuta Mungu aliye juu mbinguni? Je, wanafanya mapenzi yake? Sasa mimi ndio maana nawashauri kwa sababu nawapenda sana. Nawashauri ili muone makuu ya Mungu aliye juu mbinguni. Mimi nitaendelea kuwashauri hata kama mtanisikiliza, hamtonisikiliza, lakini mimi nitazidi kuwashauri kwa sababu nawajali. Na ukianza kuwa na imani, maadui utawashinda. Si eti mimi nasimama hapa mbele kwa sababu sina maadui. Mimi nashauri mtu yoyote, hata nao maadui zangu na washauri waokoke, wamjue Mungu aliye juu mbinguni. Kwa sababu shetani ameanza zamani kupotosha kondoo za Mungu. Shetani ameanza kupotosha kondoo za Mungu tangu kipindi cha Adam na Eva. Sasa ukipiga mahesabu kuanzia Adam na Hawa, ukija tena Sodoma na Gomora, ukija tena kipindi cha Nuhu hadi leo, je, ule mwaka 1000 umepita tangu lini? Yesu anakuja. Yesu anakuja kuchukua kanisa lake. Nakumbuka kuna video nilitoa nikasema ya kwamba Mungu amekasirika. Amekasirika. Watu wengi watakufa na mafuriko ya maji. Nimeongea hiyo tangu mwaka uliopita. Ukiangalia hadi leo mafuriko. Mungu ana hasira. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu wapendwa wana wa Mungu. Mimi sijakuja mbele zenu eti nataka nipate faida. Ningekuwa mimi sijatumwa na Mungu aliye hai, ningekuwa nimejiita, ningekuwa na mimi natumia ule msemo. Mungu ameniambia toa kikumi, toa sadaka. Mungu ananionyesha mambo yako. Nitasema, oh, unajua wewe ulitangu zaliwe vilikuwa hivi na hivi na hivi. Na Mungu amesema paka uzidishe hiki. Lakini mimi kwa yoyote mimi niliyeombea, kwa yoyote nayemshauri, kwa yoyote nayemfundisha, wapo mashahidi. Sijaomba hela. Hapana. Sijaomba hela. Kwa sababu nataka kwanza mjue Mungu aliye juu mbinguni. Ninyi mkishamjua, mkijisikia ndani mwenu, ndani ya roho zenu, mnaweza kunisapoti, sawa, nitashukuru. Lakini sitatumia msemo wa kuwatapeli ya kwamba Mungu amesema lazima utoe hiki ndio utabarikiwa, lazima utoe hiki ndio utapona, lazima utoe hiki ndio hapana. Ni kutengeneza nafsi yako, kumkabidhi nafsi yako Mungu aliye juu mbinguni, na kumfuata Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kumwamini na kumkiri na kuamini Mungu aliye juu mbinguni aliyekujua tangu hujazaliwa. Kuwa na upendo, kukemea dhambi, kuamini Mungu aliye juu mbinguni. Hivyo tu, ukifanya yote mambo kama hayo, mkono wa Mungu utauona. Utaona mafanikio, utajibiwa maombi yako. Sio mimi nije leo kwa sababu mimi sina hela, nije kwako eti Mungu amesema usiku wewe usipotoa dola 500, usipotoa $1000 hutobarikiwa, Mungu anaenda kukuponya nini? Mimi nasema vile nilivyoagizwa na Mungu. Ndugu zangu wapendwa wana wa Mungu wenye tuko safari moja, kwa yoyote amenisikiliza na kunielewa na kufanyia kazi, ni mimi Prophet James Ndayishimiye, na Mungu awabariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.